Unadhani mkopo wako wa benki ni wa riba ya chini? Ngoja nikwambie siri ambazo zimejificha kwenye baadhi ya system za mabenki na mataasisi ya kifedha ambayo huambiwi, yanakuongezea deni siku hadi siku. Mambo haya kisheria ulitakiwa uambiwe, lakini huambiwi. Kwenye video hii ya leo nitakwambia hayo mambo. Angalizo, video hii hailengi taasisi yoyote ya kifedha. Video hii ina lengo la kutoa elimu kwa wateja au watu wanaohitaji huduma hizo. Hapa nazungumzia gharama ambazo zimejificha kwenye mkopo wako, zinakatwa na baadhi ya mifumo ya kibenki, hususan kwenye mambo ya mikopo. Hizo gharama ni nje ya ile riba ambayo mumekubaliana au imeandikwa. Gharama ya kwanza, processing fee. Processing fee manake ni ile gharama ya uendeshaji ule mkopo. Pale unakatwa gharama na system, gharama ambayo huambiwi pale kwenye ile riba. Utaambiwa riba 15%, lakini hii gharama huambiwi. Na hii gharama inakatwa kabla hujapewa mkopo. Kabla kukabidhiwa zile pesa inakatwa hiyo gharama kabisa. Hii inakuwa ni wastani wa 2%. Na hii system za baadhi ya benki zinakata bila kuambiwa. Kwa hiyo unakatwa pesa bila ya kuambiwa. Hii kuna baadhi ya benki zinakuwa zinakuandikia pale pale kwenye fomu kwamba 2% itakatwa, lakini uandikaji wake sio ule mkubwa. Mtu anaweza kukupa fomu ya mkopo na kuambia jaza hapa, anafunulia jaza hapa, jaza hapa, tia saini hapa, tia saini hapa, huku sehemu nyingine huku unakuwa hufiki, yani huku mwisho unaishia tu pale pale. Hii huambiwi. Gharama nyingine unayokatwa bila kuambiwa, insurance loan, gharama ya bima. Unapochukua mkopo, kampuni au taasisi ya kibiashara kama benki, wao wanahitaji dhamana. Huwezi kupewa mkopo kama huna dhamana, na miongoni mwa dhamana ni bima. Maana yake nini? Ule mkopo wako unapewa bima, bima ambayo hata we ukifa benki haipotezi pesa, benki inapata pesa yake kupitia ile bima. Kwa hiyo katika mkopo wako unaingiziwa bima ambayo huambiwi. Hiyo bima, hiyo pesa ya bima inapelekwa kwenye kampuni fulani, na huambiwi kwamba huu mkopo wako unakatwa bima ya kiasi gani, na wala huambiwi kwamba hiyo taasisi ya bima inayopelekewa hiyo pesa taratibu zake ziko vipi. Wanakuwekea bima ili ukifa au kitu chengine wapate pesa yao. Usidhani kwamba wale wanaotangaza kwamba hata ukifa basi tumeshakusamehe. Haiko hivi. Ukifa wanakwenda kwenye taasisi ya bima. Lakini kwenye hii bima, mara nyingi bima inawekwa kwa ile mikopo ya wafanyakazi. Unapokuwa mfanyakazi ukaenda ukikopa benki, huambiwi lete kadi ya gari, huambiwi lete waraka wa nyumba. Mikopo ya wafanyakazi mara nyingi inabandikwa na hilo bima ambalo kila siku ikienda utaona we unalipa. Hii ni baadhi ya system za benki zinafanya mambo chini kwa chini. Hii maarufu kwamba ukichelewa kurejesha mkopo benki unabandikwa penalty. Sawa, useme sawa, mimi nawahi. No, hujasalimika ukiwahi, ukichelewa. Kuna penalty nyingine inaitwa early settlement fee. Hii ni gharama ambayo unakatwa kwa kuwahi kulipa mkopo. Utashangaa, nawahi kulipa mkopo na katwaje? Ndiyo, baadhi ya mataasisi ya fedha au benki wakati wanakukopesha wao walikuwa wamesha target kwamba kwa miaka fulani watapata kiwango fulani, na sifa ya baadhi ya mikopo ya benki kila ukikaa sana ndiyo pesa inaongezeka. Ngoja nikupe mfano. Kuna baadhi ya mabenki unapowahi kulipa unaambiwa uijulishe benki kwa barua. Sasa naijulishaje benki kwa barua? Uandike barua kwamba mimi nimewahi kulipa. Kwa nini? Kuna siri gani? Watoa huduma za kifedha walitakiwa haya mambo yote wakwambie, ili ujue mwenyewe ufanye hesabu vipi au uchukue maamuzi gani, lakini haya mambo yote huambiwi. Hazijesha gharama. Usishangae, ndio maana kwa kila ukilipa unaona humalizi. Kuna gharama inaitwa account maintenance. Hii ni gharama ambayo inakatwa, yani uendeshaji wa ile akaunti yako. Kuna baadhi ya mabenki ukaenda ukikopa mkopo kwa ajili ya biashara, wanakwambia itabidi ufungue akaunti ya biashara. Maana yake ile gharama ya ile maintenance, hii akaunti ya biashara inakuwa inakatwa. Haya ni mambo ambayo huambiwi. Haya mambo yanafanyika chini kwa chini Kwenye hizo system za kibenki. Kama ilivyo, lengo la video hii ni kukupa elimu jinsi mambo ya mikopo na baadhi ya mambo ambayo huambiwi na yanaendeshwa kwenye system za kibenki. Sasa unapokwenda benki ukachukua mkopo, ukiambiwa riba asilimia 15, uliza swali hili: makato yaliyoko nje ya hii riba ni mangapi na ni kiasi gani? Hilo Alzenjbary Technology. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe. Na leo tulienda kiteknolojia kwenye mifumo ya baadhi ya benki ambazo zinaendesha mambo ya mikopo. Kama una swali lolote kuhusu teknoloji, basi unaweza kuweka swali lako chini ya hapo sehemu ya comment. Bye bye.